Nina kiapo nataka nikuongoze mwanangu Jacob anza na microphone, make sure inaongea iwe jirani yako, na utasema nyuma yangu maneno. Jacobo, ungependa Zakia awe mkeo wa kumuoa, muishi katika hali takatifu ya ndoa, na je, utampenda, utamlinda, kumheshimu na kumtunza katika hali zote, na kwamba utawaepuka wengine wote na kuwa naye yeye siku zote mtakazoishi wote wawili? Kama ndio hivyo, sema ndio mchungaji. Tena.
Ndio mchungaji.
Baada ya ndoa tutakuja kuzungumza, tutamtia pressure bwana harusi kushindwa kuzungumza. Mimi kama rafiki ndio naweza kuzungumza, lakini pia nataka kwanza nishuhudie yale ya ndani. Samahani, muda umeenda, tumechelewa kwa sababu kuna vitu vingi.
Kinachoendelea siku ya leo, unamwambiaje rafiki yako kipenzi?
Rafiki yangu nampenda sana na hii ni siku yake muhimu, aondoe hofu.
Weka njia hapo.
Tunaomba njia jamani, tunaombeni njia kwanza tafadhali, tunaomba njia. Tafadhali tunaomba njia kwanza. Tunaomba njia tafadhali, tunaomba njia, tunaomba njia, tunaomba njia.
Shemasi yuko pale mlangoni, saidia kuweka njia vizuri pale, bibi harusi asizuiwe kupita pale. Tengeneza nafasi, karibu huko hapo mlangoni. Weka njia ya kutosha, bibi harusi apite kwa nafasi. Wapiga picha mnatambua kidogo hizi njia, alafu yote yanaenda sawa sawa, sio?
Zakia Mustafa Yusuf,
Uwe mke wangu halali,
uwe mke wangu halali,
niwe nawe siku zote kuanzia leo.
niwe na wewe siku zote kuanzia leo.
Katika hali zote nitakupenda,
Katika hali zote nitakupenda,
nitakulinda na kukutunza siku zote tutakazoishi wote wawili.
nitakulinda na kukutunza siku zote tutakazoishi wote wawili.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo nakupa nadhiri yangu.
Na taratibu anza kuiweka hiyo pete kwenye kidole cha mke wako. Wanaopiga makofi mnafanya vizuri. Valisha hiyo pete katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapi vigelegele na makofi kwa Yesu? Naomba sasa microphone ipelekwe kwa bibi harusi, na wewe pia utarejelea maneno haya nyuma yangu. Utasema mimi, ukitaja majina yako matatu, bibi harusi.
Dada kidogo.
Naomba mkono wako huo umeushikilia tu namna hiyo. Very good. Very good. Haya, tunaanza sema mimi, ukitaja majina yako matatu.
Mimi Zakia Mustafa Yusufu
Ninakupokea wewe, ukimtaja majina yake matatu,
ninakupokea wewe Jacob William Mpechi
uwe mme wangu halali
uwe mume wangu halali kuanzia leo.
kuanzia leo. Katika hali zote nitakupenda, nitakulinda, nitakuheshimu siku zote tutakazoishi wote wawili.
Katika hali zote nitakupenda, nitakulinda, nitakuheshimu siku zote tutakazoishi wote wawili.
Kwa hiyo Nakupa nadhiri yangu.
Kwa hiyo Nakupa nadhiri yangu.
Taratibu kabisa unamvalisha hiyo pete. Mnaopiga makofi mnafanya vizuri katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Ongeza shangwe na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Amen.
Huyu kashakubali kuolewa. Kama huyo bwana harusi naye ameshaanza kushare tuambie tuondoke.
Tuchunge na makundi nyuma.
Tutapata aibu.
Sisi ni wale tunaosaidiwa na Bwana. Praise team, msiondoke.
Bwana harusi anasema nini?
Msiondoke praise team. Wakati huu basi msafara wa bwana harusi nilikuwa naomba msogee mlangoni.
Tumbo lina nini?
Msafara wa bwana harusi naomba msogee mlangoni.
Hivi nasikia bwana harusi eti eh? Kwa hiyo linamsumbua.
Msafara wa bibi harusi tayari umeshafika.
Kwa hiyo kama tumbo linamsumbua anaweza kufunga harusi hawezi.
Wakati huu basi praise team wanatupa seven nzuri hapa. Wakati huu tunamkaribisha bishop wetu aweze kufika mahali hapa kwa ajili ya kuendelea na ratiba nyingine ya ndoa yetu.
Hebu ongeeni na bwana harusi vizuri, sababu bi harusi mimi kashakubali. Kwa hiyo kama kutakuwa na mambo mengine yaishie hapo, mimi niondoke. Fedheha siwezi.
Roga 7 ya wakati bishop wetu anakuja hapa mbele.
Haya, nitajipigia. Bwana harusi naye amesema tumbo linamuuma. Hawezi kutoka. Mimi sijaelewa kwa kweli. Kama kuolewa ndio hivi, mimi sijaelewa. Ndio sijaelewa. Ringo yuko ndani na na mshenga wake. Hapa tuna bibi harusi na nani na yule mshenga wake. Bibi harusi mimi nishaongea naye maneno yote. Uko sawa. Tuondoke bwana harusi, bibi harusi aingie. Amesema tuko hataki kutoka. Bwana harusi alikuwa anasema kwamba bibi harusi anasema kuolewa. Bwana harusi tulimuona kuanzia asubuhi. Hayuko sawa. Ndio ikabidi tuje na bwana harusi. Bwana bibi harusi ndio huyo kajisomea. Hapa tunaingia saluni. Mimi nilikuwa nataka nivae nije kanisani. Leo ninakuongea naye nije akubali. Sasa kama ni pesa sio kwa.
Nina kiapo nataka nikuongoze mwanangu Jacob kwanza, na microphone make sure inaongea iwe jirani yako, na utasema nyuma yangu maneno. Yakobo, ungependa Zakia awe mkeo wa kumuoa, muishi katika hali takatifu ya ndoa? Na je, utampenda, utamlinda, kumheshimu na kumtunza katika hali zote, na kwamba utawaepuka wengine wote na kuwa naye yeye siku zote mtakazoishi wote wawili? Kama ndiyo hivyo, sema ndiyo mchungaji. Tena
Ndiyo mchungaji.
naomba sasa mgeukiane, muangaliane.